Haleluya, watu wa Mungu. Nazidi kumwadhimisha Mungu katika uhai wangu kwa kuwa ni mwema sana na kunilinda katika namna nyingi ambazo zinaonekana zinatisha, lakini kunilinda mpaka hapa kuwa mzima kabisa. Mimi nimekuwa nikitafakari sana watu nakuta wanakimbia kimbia huku na kule huku na kule, corona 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 corona, mara corona yuko jirani, mara corona yuko hapa, mara hospitalini, mara wapi, ni kelele, fujo, kimbia kimbia huku na kule. Nikasema, nikawa natafakari hivi hapa kilichokosekana ni nini hasa? Kilichokosekana ni nini hasa? Nikagundua kwamba kitu kimoja, kwamba kilichokosekana ni Watanzania au duniani watu kumkosa Mungu, kwa sababu majanga kama haya mengine yanakuja kutukumbusha kwamba tuko mbali sana na Mungu. Tuko mbali sana, tuko mbali sana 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 sana, tuko mbali. Manake tusogee, turudi. Kama tulikuwa tumefika mbele zaidi, basi turudi taratibu kuelekea uelekeo aliko Mungu. Aliko Mungu, sio kukimbia kimbia huku na kule, mara taarifa ambazo za uongo na ukweli, mara corona. Kwa mfano, labda kwa mfano Tanzania hivi, Tanzania nchi yangu hivi, tuko salama sana. Tuko salama sana watu, hasa watu ambao wanaamini katika Mungu kwamba anaweza kuwaokoa hata katika janga liwalo lolote. Corona, hata katika hii corona ambao ni kwa upande mmoja au fupi ni kachura tu kadogo, kachura chura, chura kachura kadogo, watu huku na kule wanakimbia kimbia, sema hao wanaokimbia kimbia sana hao automatic ni waovu sana. Labda nizungumzie tu hivyo. Automatic ni waovu sana. Usiwe mwepesi wa kubisha kwanza katika hiyo point yangu hiyo, bali kaa chini na utafakari kinachofanya mtu aanze kuogopa janga ni nini? Ni nini? Kwa sababu umesema kwamba mtakuwa jasiri kama simba. Jasiri kama simba. Sasa we jasiri kama simba katika Mungu yupi anayeogopa kila upepo? Hapo ndio utajua kwamba uko mbali na Mungu. Yaani sio kwamba upepo wa corona, hii corona ni kutukumbusha kweli, ni kutukumbusha inaua haiui mimi sijui, ila ni kutukumbusha kwamba turudi aliko Mungu. Aliko Mungu turudi. Turudi. Watanzania turudi. Turudi. Tujaribu kunukuu kauli anazozisimamia sana rais anapokuwa kwenye ziara, anapokuwa kwenye mkutano wowote, kusanyiko lolote, haachi kuzungumza neno moja linalosema kwamba tumtangulize Mungu. Tumtangulize Mungu kwanza. Mungu anayeweza sana kuliko wazungu, anayeweza sana kuliko madawa, anayeweza sana kuliko chochote unachokijua kinaweza. Tumtangulize huyu ndo awe mstari wa mbele, awe mbele kwanza, hapo tutakuwa salama. Sasa unakuta mpaka wengine watu wa dini, oh, barakoa, oh, tumekufa, oh, wengi mara nini. Nikasema hawa wana wa joka waliovaa sura kana kwamba ya mwana kondoo, mbona ni hatari sana hii. Badala ya kupiga kelele watu wa Tanzania, tukimbilie katika sehemu ya ibada, tukimbilie mahali pa kuswali Waislamu, tukimbilie mahali pa kusanyiko ambao tunajua kwamba hapa ndipo tunakusanyika kufanya ibada, iwe Waislamu, Wasabato, Wakristo, watu mbalimbali, iwe ya tunakufa. Mi niwaambie mnaojiita ni watumishi, angalieni sana, angalieni sana huu upepo wa corona.
Msije.